Si inateremsha inapeleka mafuta vile ilikuwa inapeleka? Si wafanyikazi wanaendelea na kufanya kazi? Na tuko na bilioni 1 tumepata ya kuendesha maendeleo ingine. Hiyo ni kutumia akili. Niwaulize, tumedivest kutoka kwa Safaricom. Tuko na bilioni 260 tumetoa kwa Safaricom. M-Pesa imekosa kufanya kazi? Si bado mnaongea na Safaricom? Kuna kitu imebadilika? Akili. Ndio unaona hawa watu wengine hawaelewi hiyo. Wanapingana na mimi, oh, mbona unafanya hii, mbona unafanya hii? Anyway, nasikizeni. Mimi nawaongelesha moja kwa moja as a Kenyan. Mimi nikiwa Mkenya kwanza. Wacha rais, mimi ni Mkenya. Sisi kama Wakenya, wakati tunatafuta viongozi kutoka MCA mpaka rais, hapana piga kura kwa mtu mjinga, nchi yetu itapotea. Hamuoni? Nyinyi mnanielewa? Yes. Hana vision. Hana sera. Hana agenda. Nchi itakwama bwana. Nyinyi mnanielewa? Biblia inasema my people perish kwa sababu ya kukosa nini? Ya kukosa vision. Ndio watu wanapotea. Anyway, sasa nyinyi nataka niwaulize, tulikuwa sawasawa na Singapore, tulikuwa sawasawa na Korea, tulikuwa sawasawa na Malaysia miaka 60 iliyopita. Leo wako first world, sisi tuko third world. Why? Kukosa uongozi, vision. Kukosa vision ndio inatukwamisha. So we must be very careful. Msichukue kuchagua viongozi ni mzaha, kwa sababu yule mnamchagua ndio ataamua kama tutasonga mbele, tuta mark time ama tutarudi nyuma. So each one of us, nawauliza, because hata mimi ni Mkenya, I want my country to move forward. Ama kuna mtu anataka nchi yake ikwame? Sisi wote tunataka Kenya isonge mbele, tusomeshe watoto wetu, tusonge mbele. So nawauliza pia, nikiwa hapa nataka niseme nimefurahi sana katika budget ambayo tumepitisha juzi, tumeongeza pesa ya elimu karibu bilioni 80 mpya tumeongeza kwa elimu. Na tumefanya hivyo makusudi kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakisoma. Na ndio sababu hiyo 2022 tulikuwa na changamoto mara nne ya elimu. Hatukuwa na walimu ya kutosha, hatukuwa na madarasa ya kutosha, funding model ilikuwa na kasoro, na pia CBC ilikuwa imetusumbua. Nikatafuta mzee mmoja alinifundisha university, Profesa Munavu, ametuacha, roho yake ilazwe mahali pema peponi. Profesa Munavu akakuja, tukapangana na yeye, tukaweka taratibu, tukawa na mpango. Tumeajiri sasa, kwa sababu that was a recommendation, walimu 100,000. Mwaka huu tunaajiri walimu wengine 24,000. Kawaida serikali kwa miaka 5 ilikuwa inaajiri walimu 20,000. We are now going to hire 124,000 teachers in 5 years. Five times what other administrations were doing. Why? Kwa sababu elimu ni ya muhimu.
Na hatutaki mtoto hata mmoja akose nafasi ya kusoma. Tumejenga madarasa 23,000, tumenyorosha CBC, tumeongeza pesa, nimewaambia this year alone tumeongeza bilioni 80 ya kusomesha watoto wetu kwa university kutokea chini. Pia mambo ya matibabu, umesikia vile Bishop amesema, mambo ya matibabu ni ya muhimu. Katiba ya Kenya inalazimisha serikali kupanga vile kila Mkenya atapata matibabu, na ndio nikaanzisha mpango wa SHA. Leo Kenya watu ambao wamejiandikisha ndani ya SHA ni watu milioni 31. Wale walikuwa NHIF walikuwa milioni 8. Now we are at 31 million. Ni mnanielewa? Hapa Kitui watu wamejiandikisha kwa SHA ni watu 537,000 people. 537,000. Karibu nusu ya watu wa Ukambani ya Kitui wamejiandikisha. Sijui wale wengine nusu wanangojea nani? Tunataka kila mtu ajiandikishe. Kwa sababu mkijiandikisha ndio tutapanga vile madawa itakuwa ya kutosha, vile wauguzi madaktari watakuwa wa kutosha, na vile equipment ya kutibu watu pia itakuwa ya kutosha. Tayari kwa mwaka moja na nusu pesa ambayo tumetuma hapa kupitia kwa SHA Kitui ni shilingi bilioni 2 kwa mahospitali ambayo inawashughulikia. Na mimi nataka nimwambie kila mwananchi hapa, ukienda hospitali pale kwa outpatient, bora umejiandikisha kwa SHA, hata kama ni hospitali private ama hospitali ya serikali ama hospitali ya mission, bora umejiandikisha kwa SHA outpatient, unatibiwa, unapatiwa dawa na unaenda nyumbani. Usikubali kulipa pesa yoyote, kwa sababu serikali ya Kenya italipa hiyo pesa. Wacha nirudie, mumesikia ama mjasikia? Wacha nirudie. Na ukiulizwa nani amesema, mwambie rais amesema. Pale kwa outpatient, hospitali ya serikali, hospitali ya mission, hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA, uende pale utatibiwa, uende nyumbani, kwa sababu nilisema hatutaki tena mambo ya afya iwe ni starehe ya watu matajiri, watu wako na kazi ama watu wako na uwezo. Afya ni haki ya kila Mkenya. That is what the Constitution of Kenya says. Tumeelewana jameni? Walikuwa wanasema hapo mbeleni, oh, SHA haifanyi, SHA haifanyi. Mwisho wakakuja wakasema inafanya, lakini hailipi yote. Inasonga songa. So hivi karibuni watakuwa ndio washuhuda wakubwa wa SHA. Very soon. Tukiambiana ukweli hapa kanisani, kuna mtu amelipiwa na SHA kwa hii kanisa? Kuna mtu amelipiwa na SHA? Ni mmoja ama wawili ama watatu? Hebu nione wale wamelipiwa na SHA. Haya, alafu sio kama tunaelewana. So ni vizuri tuseme ukweli vile askofu amesema. Najua watu wengi wamezoea convenient truth ambayo inakuwa convenient lies baadaye. Pengine bado kuna sehemu kidogo kidogo lazima tuinyoroshe, na mimi nataka niwaeleze tutainyorosha mpaka ifike mahali tulikuwa tumeipangia. Lakini nikisikia watu wengine wanasema ati turudi kwa NHIF. Sasa mimi nashangaa. Wale ni kama wale watu wa Misri. Walikuwa wanaenda na Musa wakasema hapana, heri turudi kule Misri tulikuwa tunakula malenge. So mimi nimefurahi sana na nimefurahi kukuwa.